Meneja wa shirika la kuchagua ubora wa bidhaa KEBS, Charles Ongwae. Ongwae anakabiliana na kesi ya kuagiza mbolea zaidi ya gunia milioni 5.8 iliyokuwa na madini ya aina ya mercury ambayo haikuwa nzuri kwa matumizi ya ukulima. Ongwae alishtakiwa mwaka 2019 na kesi hiyo inaendelea kama ilivyoratibishwa. Na haya yanajiri wakati ambao waziri wa kilimo Peter Munya amefungua rasmi usambazaji wa mbolea zilizopewa ruzuku baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini bajeti ya ziada hiyo jana. Lameck Aongo na kima cha taarifa hiyo.
Jaji wa Mahakama Kuu Antony Mrima ametoa agizo kwamba aliyekuwa meneja wa KEBS Charles Ongwae ana kesi ya kujibu katika mahakama. Ongwae anakabiliwa na kesi ya kuagiza zaidi ya gunia milioni 5 za mbolea iliyokuwa na madini ya mercury mwaka 2019. Hata hivyo, Ongwae aliwasilisha ombi la kutaka mahakama kusitisha kusikizwa kwa kesi hiyo, lakini sasa agizo la Jaji Antony Mrima limezima ombi hilo. Agizo la Jaji Mrima linakuja wakati ambapo serikali kupitia kwa Wizara ya Kilimo imeanzisha usambazaji wa mbolea iliyopata ruzuku haswa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada wa bajeti ya ziada ya mwaka 2022 hiyo jana katika ikulu ya Nairobi. Baadhi ya masuala ya kushughulikiwa na mswada huo ni pamoja na gharama za usalama, gharama za operesheni na matayarisho ya uchaguzi mkuu.
There is no possibility of lacking fertilizer if you need it. Na ile inahitajika tu ni uwe kwa ile orodha ya wakulima, kwa sababu hatutaki wanabiashara waje kununua hapa kwenda kuuza. Tunataka iuzwe kwa wakulima wenyewe directly. Na kwa sasa, kwa sababu pia tunataka kuhakikisha kila mtu amepata, na hii fertilizer haitumiki kwa mambo ingine, hakuna secondary market out there. Tumecap, tumeongezea ile cap tulikuwa tumeweka 10, sasa tumesema.
Naam, ni matumaini kwamba hilo litaafikiwa, kwani wakulima sana wameanza kulia kutokana na